Maktaba. Kwa hivyo maktaba tumeambiwa ni mkusanyiko wa vitabu, machapisho, filamu, data kwa ajili ya marejeleo na kuazima, si ndio? Ukiangalia vitabu vingine vinasema ni jumba ambalo kuna mkusanyiko wa vitabu, machapisho, filamu, data na kwa ajili ya marejeleo. Hapana. Wakati mwingi siku hizi maktaba si lazima kuwe ndani ya jumba, si ndio? Kwa sababu kuna maktaba ndani ya tarakilishi, si ndio? Kwa hivyo mahali kuna mkusanyiko wa vitabu na machapisho au filamu, unaweza kusoma, kutumia zile filamu kupata elimu, au ndani ya ile tarakilishi unapata ile data ambayo inakufaidi. Hiyo tunaita nini? Maktaba. Kisha kuna mkutubi. Mkutubi ndiye mtunzaji wa maktaba, anatunza maktaba. Pia ukienda pale kwenye maktaba anakupa nini? Kitabu, si ndio? Na anakuambia siku ya kurudisha. Na pia mkiwa kwenye maktaba anakuambia unyamaze kama unaongea, si ndio? Na wakati mwingine hata anateua kiranja wa maktaba ambaye atakuwa anawaambia wakati wote mtanyamaza. Na pia wakati mwingine pia anasema siku ambazo mnakuweza kuja kwenye maktaba na wakati, si ndio? Anaitwa mkutubi. Si unaona yule dada kule kwenye maktaba? Huyo ndiye mkutubi. Unapaswa kumuita hivyo. Kisha kuna aina za maktaba. Kuna maktaba ya kibinafsi, na hii ni maktaba ndogo sana na ina vitabu ambavyo unatumia pale nyumbani. Kama kwenyu pale mna kabati hivi, mnaweka vitabu pale nyumbani. Hiyo unaweza kuita maktaba ya kibinafsi, si ndio? Mahali mnaweka vitabu alafu unaenda unachukua unasoma. Maktaba yenu inapaswa kuwa ina vitabu vingi sana nyumbani, ndio uweze kusoma, utumie wakati mwingi ukisoma, si wakati mwingi katika simu au unaona televisheni au filamu fulani. Kisha kuna maktaba ya shule. Sisi tuna maktaba ya shule, si ndio? Maktaba hii ya shule inamilikiwa na shule kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi na walimu, na ina mkutubi. Si hata sisi tuna mkutubi. Kwa hivyo wanafunzi wanaenda pale kufanya nini? Kuazima vitabu na wanarudisha. Na kule kuna vitabu vingi sana. Kama kuna mada yote unapata uelewi hapa darasani, unaenda kule unatafiti. Hata sasa hivi unapaswa kwenda kule unatafuta maswali na majibu ya kidato cha kwanza ndio ujitayarishie mtihani. Si ni sawa? Pia pale kuna mkutubi ambaye ndiye kiranja na anachaguliwa. Ule mkutubi uko kule huwa anachaguliwa na walimu, si ndio? Au mwalimu mkuu anaajiriwa. Kisha kuna maktaba za kiusomi. Hizi za kiusomi pia zinaitwa za kiakademia. Unaweza kuzipata katika vyuo vikuu na vinaweza kufaidi wale wakufunzi au waadhiri. Na ukipata ukienda kama chuo kikuu cha Nairobi, kuna maktaba kubwa sana hii ya kiusomi, si ndio? Ina vitabu vingi sana. Hata kuna tarakilishi kule ndani. Kwa hivyo inafaidi wale wanafunzi wa chuo kikuu, wakufunzi au wale waathiri, ambao waathiri ni wale ambao wanawafunza kule chuo kikuu, huko haitwi walimu, si ndio? Sawa. Kisha kuna maktaba ya kitaifa, na hii inafaidi umma kwa jumla na imeidhinishwa na serikali kuu. Ukipata pale Nairobi kuna moja iko pale karibu na Jamia Mall. Unaona hapo? Hapo Jamia ni Jamia Mall. Hapo unaona msikiti? Si Jamia Mall, Jamia Mosque. Msikiti wa Jamia, unaona mahali huko? Hapo karibu kuna maktaba ya kitaifa iko hapo. Hiyo maktaba ni ya serikali. Unaweza enda hapo kuazima vitabu, si ndio? Na kusoma hapo. Wakati utakuwa chuo kikuu, wakati mwingine utaenda pale kuangalia vitabu na kusomea pale ndani. Kisha kuna maktaba za umma. Hizi zinapatikana katika nini? Mitaa ya serikali kuu. Kule kuna mtaa wa Umoja, kuna mtaa mwingine upi Nairobi? Mitaa unajua gani? Donholm, vizuri, kuna Donholm. Kuna mtaa wa Mathare, si ndio? Kuna mtaa wa Kibera, kuna mtaa wa Kayole, vizuri. Mitaa hivyo. Kwa hivyo kuna maktaba ambayo sasa hii imeidhinishwa na serikali za mitaa na serikali kuu, zinaitwa za umma. Kama ukienda pale, ukienda mtaa wa Buruburu, kuna maktaba. Kama uko karibu na Buruburu unapaswa kwenda kwenye ile maktaba. Unalipa sijui ni shilingi 20 peke yake, au unalipiwa mwezi mzima 200, unakuwa tu unaenda na kadi. Wakati wote tumefunga shule, wanafunzi wengi, kwanza wanakuwa wengi sana. Hiyo maktaba ina kila kitu, imeidhinishwa na mtaa. Kwa hivyo kama karibu na huko, si lazima utafute mwalimu wa kufunza. Maktaba iko pale, wanafunzi wanakuwa wengi, wengi sana. Hadi wanapiga foleni, lazima ufike mapema. Kwa hivyo mzazi akienda kazi uweze enda naye akuache pale, si ni sawa? Alafu uje kuchukua na utunze vitu vyako vizuri ukija pale.
Kisha kuna maktaba maalumu. Hizi ni maktaba za asasi za utafiti na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mashirika yasiyo ya kiserikali, hapa tunazungumzia kitu kama NGO, si ndio? Kwa hivyo maktaba hizi zimehifadhiwa kwa sababu ya utafiti. Unaweza kuwa unatafiti mambo ya ukimwi, mambo ya saratani. Kwa hivyo wanakuwa na maktaba zao. Si unaona hizo zao ni za kielimu, si ndio? Ni za kiwango cha juu. Hivyo ndivyo unapaswa kujua tu kuhusu maktaba. Unakumbuka tu aina hizo. Tuanze hapo kusoma sehemu hiyo ya maktaba. Ukurasa 17 hapo tutaendelea tu. Tunaanza hapa.
Maktaba ni mkusanyiko wa machapisho, filamu, karta za sauti, data ya kompyuta na au tarakilishi au vifaa vyovyote vingine kwa ajili ya marejeleo na kuazima kwa muda.
Utunzaji wa maktaba huleta
Ni dhahiri shahiri kwamba vitu vinavyopatikana kwenye maktaba vinadhamiria kutoa maarifa kwa mtumiaji.
Wataalamu wanasema kwamba maarifa hupatikana kupitia uzoefu wa kutalii kwa kusoma.
Maktaba hutoa mazingira na nyenzo za kutalii nyanja mbalimbali za maarifa, elimu na taaluma.
Maarifa haya yamechangiwa pakubwa katika kuendeleza utafiti na usomi. Kwa kusaidia bidii yao kusaidia kufanya maamuzi mwafaka na kuboresha maendeleo ya kijamii. Kiuchumi, fasihi na teknolojia.
Ukisoma umesoma zote vizuri, lakini ukisoma wakati unasoma unasoma kwa sauti ndio tusikie kabisa. Lakini imesikia tu bado. Sawa?
Ikiwa maarifa yanaweza kutekeleza haya yote, basi maktaba ni muhimu sana kwetu, kwani ndiyo kitovu cha sehemu kubwa ya maarifa haya.
Kuna maktaba aina mbalimbali kutegemea malengo, akiba ya vilivyomo kwa watumiaji na mazingira ya Usomi vikiwemo vitabu na majarida ya kitaalamu. Maktaba
Mwingine upaswi kusoma zote, sema sentensi moja.
Maktaba za kitaifa. Hizi ni maktaba zinazotumiwa zaidi na umma kwa jumla.
Huwa zinadhaminiwa na serikali kuu. Mawanda ya vitabu katika maktaba hizo huwa ni pamoja na vitabu vya kiusomi na vile vya kawaida.
Maktaba za umma. Hizi ni aina ya maktaba zinazotumiwa na umma wakiwemo hata watoto.
Mara nyingi maktaba za aina hii huwa na mseto wa machapisho ya kitaalamu na ya kawaida.
Maktaba kama hizi huwa zinadhaminiwa na serikali za mitaa na serikali kuu.
Maktaba kama hizi huwa zinadhaminiwa na serikali na mitaa na serikali kuu.
Maktaba maalum. Hizi ni maktaba zinazofadhiliwa na asasi za utafiti na mashirika yasiyo ya serikali.
Mara nyingi maktaba kama hizi hujikita katika nyanja moja maalum, mathalani misitu, kilimo cha kahawa, maradhi ya mifugo na magonjwa mahususi kama vile ukoma, malale, ukimwi, saratani na kadhalika. Watumiaji wa maktaba maalum huwa
Sentensi moja.
Watumiaji wa maktaba maalum huwa kwa kuelewa na kwa kutaka kuyapanga na kwa kuwa inaonyesha.
Machapisho nayo hutia ndani majarida ya kitaalamu. Vyombo vya maktaba hizi maalum huwa vimeendelea sana kiteknolojia na hutumia nyenzo za kisasa za kuhazima, kufanya marejeo na uhifadhi wa kumbukumbu.
Mojawapo ya nyenzo kuu ni tarakilishi au kompyuta na uunganishwaji wa mtandao wa kompyuta au wavuti.
Haya, vizuri.